Kwenye mashindano haya.
Ko tayari? Nafikiri ni siku mbaya ofisini, zile siku mbaya ofisini. Kulikuwa na nafasi kadhaa ambazo Simba wamezipata, nafasi za wazi kabisa, nyingine mpaka Mpanzu amemzunguka goalkeeper kabisa, lakini zimeshindwa kuleta matokeo, zimeshindwa kutoa magoli. Kwa hivyo ni ndo mchezo wa mpira wa miguu, unashinda, unashindwa au mnatoa draw. Kwa hiyo leo ilikuwa siku mbaya ofisini na mimi binafsi nimesikitika na naamini ni kwa Watanzania wote. Lakini kama mnavyofahamu hii ni hatua ya makundi, tunazo mechi nyingine ambazo Simba Sports itacheza. Kwa hiyo japokuwa imeanza na mguu mbaya, lakini naamini bado inayo nafasi.
Tukiachia kama Simba kupoteza, lakini kama taifa timu zetu nne zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, tatu zote zimepoteza kasoro moja Young Africans ambao wameibuka na ushindi. Inatoa tathmini gani?
Gemu ya Azam tayari wamepoteza nao
Mchezo saa 10 pia. 1-0. 2-2.
2-2. Kama ambavyo nimetangulia kusema, kwanza tuna nchi chache sana ambazo zimeingiza timu nne kwenye hatua ya makundi. Nyinyi hili mtakuwa mnalifahamu. Kwa hiyo hicho sio kitu kidogo, ni kitu ambacho kinatakiwa kituamshe kwamba tuko wapi kwenye kiwango cha mpira wa miguu barani Afrika. Na kama ambavyo nimetangulia kusema pia, hii ni hatua ya makundi. Kwa hiyo kupoteza mechi hakumaanishi kwamba uko nje ya mashindano. Unayo nafasi ya kujiuliza, unazo mechi kadhaa za nyumbani, unazo mechi za ugenini ambazo unaweza kupata matokeo, hali kadhalika kama walivyopata Petro leo hapa. Kwa hivyo nafasi bado ipo na naamini timu zetu zitafanya vizuri. Lengo ni kuwa na timu kwenye kila kwenye mashindano yote, ile Confederation na club bingwa kwenye angalau hatua ya robo finali. Yes.
Naibu, jana klabu ya Young Africans walipata ushindi kule Zanzibar, hatukupata kusikia kauli yako wao wamepata ushindi leo, Simba amepoteza, lakini pia Singida naye amepoteza, Azam naye amepoteza. Kwa upande wa Young Africans una nini ya kuambia?
Nafikiri Yanga wamejipata. Nadhani kulikuwa na tatizo la mwalimu ama nini, baada ya kubadilisha unaona inacheza kama timu. Imepata ushindi jana dhidi ya timu ambayo sio timu ya kinyonge, ni timu hasa inatoka taifa la mpira, na pamoja na mambo yote ni kwamba imepata ushindi ambao kwa jinsi ambavyo wamecheza vizuri, ushindi ule ulikuwa mwembamba, walitakiwa kushinda zaidi Young Africans jana. Yes.
Neno lako kwa wachezaji wa Simba kilichotokea leo.
Niwatie moyo, hizi siku mbaya ofisini ziko kwa kila mmoja, kazini kwa kila mtu kuna kazi siku nyingine. Kwa hivyo wasivunjike moyo, tuna Simba Sports wana mechi nyingine ambazo wanaweza kujiuliza na wakapata matokeo.
Shukrani.
Nawashukuru jamaa.